Jumla ya watoto 22 wamezaliwa usiku wa mkesha wa mwaka mpya wa 2018 katika wilaya ya Rorya na Tarime mkoani Mara. Kati ya watoto hao 15 wamezaliwa katika vituo vinne vya Shirati, Changuge, Kowak na Kinesi wilayani Rorya, huku saba wakizaliwa wilayani Tarime katika hospitali za mji wa Tarime na Goodwill Foundation. Mganga mkuu wa wilaya ya Rorya, Peter Mkenda, amesema watoto wanane kati ya 15 waliozaliwa ni wa kiume na saba ni wa kike. Naye muuguzi wa zamu katika wodi ya wazazi ya hospitali ya mji wa Tarime, Benairi Adwari, amesema jumla ya watoto sita wamezaliwa katika hospitali hiyo huku mmoja akizaliwa katika hospitali ya Goodwill Foundation.
Tumefanikiwa kupata wazazi sita. Kati ya hao sita wamejifungua tu hali ya kawaida.
Wakizungumzia uzazi wao, baadhi ya kina mama waliojifungua katika hospitali ya mji wa Tarime wamesema.
Christina Marwa, nashukuru Mungu nisaidia kupata mtoto.
Amina, nafurahia na namshukuru Mungu.
Naitwa Flora Buke. Huyu mtoto wa tisa amepata huduma nzuri sana.
Naitwa Amina Zefania, nawashukuru kwa walivyonisaidia.
Huduma ni nzuri, namshukuru Mungu. Waendelee tu na moyo wa kusaidia hivyo.
Mkesha wa mwaka 2018 umekuwa tofauti kubwa kwa idadi ya watoto waliozaliwa ikilinganishwa na miaka iliyopita ambapo watoto wa kiume wamekuwa wengi zaidi.